Kuabudu Mungu. Tuchungane na midomo, chungana na maneno, chungana na unapoingia mahali hapa, unapoongea, unapowaza pia. Uko tu hapa lakini mawazo hakuna. Uko tu nyumbani. Unawaza vile umegombana. Sasa unawaza nini? Si umeingia mahali hapa kuomba. Omba Mungu. Hiyo mawazo ikiondoka tu ombe Mungu, utakutana na amani nyumbani. Amen. Hata mimi kitambo nilikuwa naingia hapa wameniambia usirudi. Lakini nikiingia niwase vile sitarudi huko. Sitarudi yenyewe. Ingia uwasa utarudi kwa amani ya Bwana na uwe ukuwe na imani. Ukiwa na imani utapata huko wamepika, wamefanya chochote, kila kitu. Tena wanacheka. Penye umeacha hasira unapata watu wanacheka tu. Hata kama umekasirikiana na jirani amesema usiai kanyaga mlango yake, utakutana na yeye anakuambia habari, habari ya mama fulani, habari ya nani. Lakini ukisema huyo jirani sijui, napiga makoti apate adhabu. Wewe ni Mungu, unapigia mtu makoti? Kuna kitabu nasema piga makoti juu ya maadui. Adui tuwapende. Tukiwapenda tu ndio Mungu atakuwa anashukisha ile meza, wanasema atatuandalia meza mbele ya adui zetu. Amen. Enyi watawala wa dunia mwaonywa. Wewe unataka tu mali za dunia, unataka tu kutawala dunia. Unapigania tu uongozi. Unajua uongozi unapigania, unasema wangechagua mama kanisa, wangenichagua mimi, waniache yeye. Hiyo ni ya dunia, sababu wewe uko kwa dunia, uko kwa roho. Roho imemuongoza ule, na wewe roho yako ya dunia inakuongoza tu kwa uongozi. Hata ukipewa uongozi utaweza. Utaanza kuongoza watu kwa dunia, utaongoza watu wa kiroho. Sababu Mungu anashukisha tu, akishukisha tu neema hapa aseme nani anataka kuwe security. Hiyo neema ya Mungu inashuka tu, mtu anainua mkono. Ni neema imemshukia, sio mtu mwenyewe. Na sasa wewe ukianza kulalamika unaitaka. Unaitaka wewe ni kiongozi wa dunia. Waongozi wa dunia mnaonywa ama mnapigania kukua evangelist. Yaani wewe unapigania tu kuwa unasema hata huyu evangelist sionanga akifanya evangelist. Sionanga akileta watu kanisani sababu evangelist na kazi ya kuleta kanisani. Sasa wewe umekujako tu na mtu mmoja kutoka kwa plot, unataka ukuwe evangelist sababu unaleta watu kanisani. Hiyo ni uongozi ya dunia. Hauko ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo unafaa ufanye evangelist. Ukiwa ndani ya Kristo unaomba. Wewe hujamuombea hata umesema tutaenda, akasema sawa. Umemuombea? Hujamuombea. Umesema tu tutaenda na wewe kanisani, akasema sawa tutaenda. Kanisani inakuanga wapi? Mahali fulani. Umekuja tena unataka uongozi wa evangelist sababu umeleta mtu kanisani. Muwe watu wa kufanya evangelist kwa maombi. Umeombea jirani, umemwombea, umempa advice ya Mungu mpaka mwenyewe ameridhika akasema akuje kanisani. Tena ufanye huyo ufanye mwingine. Wacha kusema unataka evangelist na hiyo kazi hauwezi. Unafanya tu evangelist ukisema huko kanisani kwetu ni kubwa. Sasa hiyo umemwombea. Unasema mtu akuje kanisani sababu kanisa ni kubwa. Umemwombea nini? Yaani wewe umemfanya ukubwa wa kanisa akuje. Hujafanya useme mkiwa katika Kristo mnafaa mtembee kwa hii njia, mkuwe watu wazuri. Hujamuongelesha chochote, umemwambia kanisa yetu ni kubwa. Akatoka huko akakuja sababu kanisa ni kubwa. Ukaingia ukasema hata mimi ningekuwa evangelist, watu wangeshuka hapa sababu nasema kanisa ni kubwa. Wewe uko katika uongozi wa dunia, au uko katika uongozi wa Kikristo? Uongozi wa Kikristo ni kwenda mahali watu walevi wako, watu washerati, uwatangazie neno la Bwana, waridhike mpaka wafili wakati wako katika Bwana na uwalete mahali hapa. Kisha utatamani hiyo uongozi, sababu umefanya uongozi wa haki. Umeenda ukawatangazia neno la Bwana, umewahubiria neno la Bwana, umewafundisha mara kadhaa, si mara moja, sababu msharati huwezi mhubiria leo tu na akuje. Mlevi huwezi mwambia tu tuache ulevi tuingie kanisani. Hawezi aja. Ataendelea na ulevi na utaendelea kwenda hapo ukimfunza, ukimsomea Biblia. Mlevi kitambo mtoe huko kwa ulevi umlete kanisani, si rahisi. Lazima kila siku kienda Biblia kwa atakuwa anakanusha Biblia yako. Kumwambia Biblia inasema hivi, anasema hata walevi tunasema hivi. Sasa kitambo umtoe huko, utoe watu kama watano walevi, washerati 10, ndio ukuwe evangelist. Wacha kuleta watu juu ya kanisa ni kubwa na unasema unataka kuwa evangelist. Wacha kupigania uongozi wa bure. Mnaonywa na Mungu, uongozi wa dunia hakuna mahali utakupeleka. Ujanja utapita, usherati utapita, neno peke yake ndio litasimama. Amen. Na sasa mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka.
Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njia, kwa kuwa hasira yake huwaka upesi. Heri wote wanaomtumikia. Hasira ya Mungu inawaka upesi. Ukijidai tu hapo wewe ni kiongozi mwema, kiongozi unayefanya kazi, unasema mimi tangu niingie kwa hiyo kanisa wakinipea kitu nini fulani, kitu fulani, wa mimi nimefanya kazi yenyewe. Wewe ndio unasema ama Mungu ndio anafaa adhihirishe? Ukweli unadhihirika katika Mungu, si unadhihirika tu wenyewe, si useme mimi sijui sitenda dhambi. Mimi wewe ni mtakatifu. Kuna mwenye anajua wewe ni mtakatifu hapa? Hao wote, hata pastor, hata nani, wenyewe Mungu ndiye anajua hao kama ni watakatifu. Hasira ya Mungu itawaka upesi kwa maneno yenu, maneno makali mnayoyatoa kwa watu. Hasira ya Mungu itawaka upesi, itawaongoza. Kama unataka, hata ukiingia kazini pia utapata na hasira, sababu unatoka mahali hapa unaongea vibaya, unasema huyo pastor ameniombea miaka mingi, amekuombea. Unabadilika au ubadiliki? Kwa sababu wewe mwenyewe ndani ya roho yako hauko tayari. Unaombewa ubadilike, ukifika tu kwa nyumba umewasha redio, umeanza kuweka maneno vitu za bongo, una dance. Sasa hata wewe watakusaidia aje? Ukifika kwa nyumba ni bongo, ukifika kwa kanisani unaimba gospel kuimba. Sasa wewe uko wapi? Hasira ya Mungu ikiwaka juu yako utalaumu nani? Tazama, hasira ya Mungu inawaka juu ya waovu, inawaka juu ya wanaomdhihaki wakisema mabaya juu ya kanisa lake, wakisema mabaya juu ya watumishi wa Mungu. Hata mtumishi wa Mungu, hata awe kanisa gani, hata kama anahubiri ujinga, mwache, mwache ahubiri. Yeye mwenyewe Mungu ampe adhabu, sio wewe umpe adhabu. Na wewe sio wewe wa kumwambia, wa kucomment hapo. Mungu ndiye anajua kucomment mwenyewe. Asha comment amesema mabaya, sababu maybe haiko kwa Biblia ama haijaandikwa hivyo. Wewe hata hujasoma Biblia umeanza kucomment. Wewe umeona wewe pastor fulani, wa anahubiri nini? Mwache, sababu adhabu ya Mungu itashuka juu yako. Ikishuka juu yako utateseka mwanangu, utateseka. Utasema umeokoka, lakini kuokoka kwako kutakuwa bure. Utakuwa umeokoka tu kwa mdomo, sio kwa roho, sio kwa Mungu, hujaokoka chochote. Nafaa muokoke, muokoke ya ukweli. Mkristo wa ukweli anatembea ndani ya Kristo. Hata ukiwa wapi unatembea ndani ya Kristo. Ukifika kazini ukuwe tu Mkristo, si kuwa Mkristo kanisani. Ukitoka nje unasema ndakupiga kofi wewe. Unaambia nani? Tumehubiri saa hii mkuwe wa Kristo. Mtu akikukosea muache, muombe Mungu mwenyewe atakusaidia. Ukifika nje mtu akikwambia tu, "Eh, bwana unaambia nani? Usinika, unaambia nitakupiga kofi." Sasa hiyo ni Ukristo gani? Ukifika kwa nyumba, ukirudi hapa unaomba Mungu, unalia machozi gani unalia? Unalia shida ama unalia Mungu? Unalilia Mungu. Mungu anakuona tu akikucheka, sababu humlilii yeye, unalilia tu shida zako zenye uko nazo, zenye mwenyewe ulijitakia. Amen. Mkuwe watu wa kumtumikia Mungu, si tu hapa peke yake. Mkifika mahali hapa unaomba. Unaomba sana. Unaomba mpaka pastor anasema, "We, huyo tata anaomba mpaka anakuhurumia." Pastor anakuhurumia, lakini huruma ya Bwana iko juu yako. Bwana hakuhurumii kwa lolote wala kwa chochote, sababu unavyomtendea, unamtendea mabaya, unafanya maneno yasiyoeleweka, unafanya maneno ya kidunia. Ukifika mahali hapo unalia. Wacha kulia machozi ya bure, unasumbua Mungu. Mungu anakucheka tu, unasikia jamani, Mungu anacheka, anakucheka wewe mwenye unafanya maneno yasiyo ya adabu, yasiyo ya hekima mbele zake, lakini unamtukuza tu. Ukifika mahali hapo unamtukuza tu. Ukitoka mahali hapa ni usharati, ukitoka mahali hapa ni uganga tu. Hata kuna watu katika kanisa la Bwana ni waganga tu, wakifika kwa ploti wao ndio wakuchunia watu madawa. Mimi najua dawa fulani, mimi najua. Lakini ukifika kwa Mungu unasema, hey, jamani, tumtumikie Bwana kwa roho. Roho gani unamtumikia? Unamtumikia Mungu kwa roho mbaya, kwa roho chafu. Mungu hapendi watu wa roho chafu. Unakasirika kupindukia. Yaani umetoka tu mahali hapa, lakini mtu akikwambia tu, we mama fulani, mtoto fulani amefuruta aerial ikaanguka, ako wapi atanitambua? Na umetoka tu mahali hapo ukisema Mungu atukuzwe, umemwimbia mpaka wewe ni mwimbaji, umeimba zaidi, lakini hiyo aerial tu kuangusha, imeanguka maybe. Ani mtoto mdogo wa miaka 2 ama amekusa. Mama nani toka, kuja unifungie. Asipofunga ni kelele na vita zitaanza. Unamtumikia Bwana kwa roho moja ama unamtumikia Bwana kwa roho mbili? Ukiwa na roho mbili, Roho moja itaenda kwa njia mbaya, na hizo roho zote zitasama katika njia mbaya, sababu adhabu ya Mungu ikishuka, umetoka mahali hapa ukisema huwezi nini, hauwezi tenda dhambi. Ukifika umeanza kubeba dhambi ndogo ndogo tu, hata mtu anakuuliza tu swali ndogo unajibu rudely na umetoka kanisani. Mtu akikwambia unasema natoka kanisani, wachana na mimi. Sasa kutoka kanisani wachana na wewe, muombee neema. Mtu unaweza toka mahali hapa hata kama ni wanawake na waume, umetoka tu kanisani, ukifika kwa nyumba wanakuambia umenichelewesha, sijapika. Wachana na mimi, nimetoka kanisani. Wewe kutoka kanisani na kupika inakuja aje? Inasongeana aje kutoka kanisani na kupika? Sema haya, amen, wacha nikupigie. Lakini si amen unasema nimetoka kanisani wachana. Wao kuachana na wewe. Mtu umetoka kanisani wanakuambia wachana na wewe, mtangazie neno la Mungu. Wanakuhubiria kutangaza neno la Mungu, wewe ni kama wanakuhubiria kwenda kufanya kelele kwa nyumba. Mbadilike, muwe watu wa kufanya kutenda maneno mazuri, watu wasiotenda dhambi. Mkitoka mahali hapa mifano, mpigiwe mifano. Wao vijana wazee mpigiwe mifano. Amen. Twende katika hiyo Zaburi mlango wa 14. Kuanzia penyewe na chapter number 1.
Nasema hivi, Psalms 14 verse 1. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachukulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana? Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Zayuni. Bwana warudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi.
Amen.
Amen.
Wapumbavu husema moyoni hakuna Mungu. Wewe unatembea, wewe ni mpumbavu. Ukisema hakuna Mungu, by the way, kumbe wewe ni mpumbavu. Si mimi nasema, ni Biblia inasema. Ukitembea ukitangaza tu, Mungu mwenyewe ako wapi? Mimi sijawahi muona, hata ishara zake sijawahi ziona. Wewe ni mpumbavu tu. Nafaa kuinuka kumtafuta, umtafute kwa moyo wako na roho yako yote. Wacha kusema hakuna Mungu. By the way, ukitembea ukisema hakuna Mungu, basi wewe ni mpumbavu. Sio mimi nimesema, Biblia inasema hivyo. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Wewe tu ni chuki. Wewe ukiwa na chuki by the way, wewe pia ni mpumbavu, umehesabiwa katika wapumbavu walio wanasema hakuna Mungu. Unafanya machukizo kitoko tu umeshachukia. Hata kanisani tu kuna watu wanakuanga tu wanachukia tu. Ati hata huyo pia nimechukia hiyo mahubiri. Sasa wewe unachukia mahubiri. Mahubiri iko kwa kitabu ya Mungu, watu walioandikwa na Mungu, wakina Paulo, wakina Petero. Unachukia hiyo, ulikuwepo wakiandika, unachukia acha mahubiri. Mtu akatoka sana sana, leo nimechukia. Yaani wewe chuki katika kila chochote unachukia tu. Wewe basi umehesabiwa katika wale wapumbavu wasiojua Mungu, wanasema Mungu hakuna, sababu mambo yao ni ya dunia. Mjifunze kuwa na kumfurahisha Mungu, kumpendeza Mungu, kufanya mambo yanayoendana na Mungu. Msihesabiwe katika wapumbavu wanaosema hakuna Mungu. Amen. Toka mbinguni Bwana anachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye hekima. Hakuna. Wote wanafanya mabaya. Dunia imekeuka. Watu wanafanya yaani wanatenda maneno yasiyoeleweka. Kila asubuhi, kila mchana, kila jioni watu wanauana, watu wanakufa, wanakufa, wanauana tu. Mungu amechukia. Anachukia ile chukizo, anaangalia chini, ametoka juu. Hata hao wa pasta, kuna mapasta wanatenda, yani maovu yamezidi katika ulimwengu wake. Adhabu yake ikishuka, uwe nani, uwe nani, utahukumiwa kulingana na vile ulivyotenda.
Dhambi yako si ya saa hii tu, ati unatenda dhambi unahubiri, unaomba saa hii. Hiyo dhambi yako ukianza kuomba, anza na ile dhambi ulianza kitambo. Uanze na hiyo sababu huwezi sema ati ukumbuki, unakumbuka kabisa. Tangu uolewe ukaanza usharati unakumbuka, ukaacha. Ukiacha nafaa utubu, sio ukiacha useme niliacha tu. Uliacha usharati, ulitubu. Ukasema Mungu akusamee kabisa mpaka ukaona mambo yanabadilika, ama wewe ulisema tu nimebadilika. Umebadilika, lakini tena kwa barabara ukitembea bado mtu akikusimamisha utasimama tu. Ulibadilika ama hujabadilika? Hujabadilika. Sababu bado mtu akikusimamisha hauko ndani ya Kristo. Sababu ukibadilika, kama ulikuwa msharati na uache usharati, hata hakuna mwenye atakusimamisha. Utatembea hii njia uone mtu aseme hey, hakuna. Sababu ulibadilika, ulibadilika ukatubu, ukatoka katika ile dhambi. Mungu alikuokoa, alikuokoa cha ukweli, ukweli wenyewe. Sababu kama alikuokoa cha ya ukweli, kwa nini mtu tena anakusimamisha? Na alikutoa katika usharati, akasema hautafanya usharati tena. Na wewe mwenyewe ukasema Mungu, nimechoka, nimefika mahali hapa. Shida fulani ilikuwa inafanya nikifanya hivi. Penye nimefika, Mungu uniache, nimeacha usharati, nimeacha dhambi zangu. Alikuacha. Lakini pato ukitembea wanakuita unaniita? Ni mimi. Wewe uliacha ama uliacha kwa mdomo, uliacha kwa maneno ama uliacha kwa kuhubiri? Ukisema niliacha, Mungu unisamee, nimetubu, ukainama mbele za Bwana, hata usipoambia mtu. By the way, kuna watu hapa wanafanya dhambi, hawaambii mtu, si dhambi yako, si lazima ukuje uambie mtu ama ushuhudie useme nilikuwa msherati nimeacha, ama nilikuwa mlevi nimeacha. Ulevi unafanya, maybe unaweza kuwa unafanya ushuhuda wa uongo. Ukitoka mahali hapo wewe ni mlevi, unaenda unasema na kunywa tu kidogo, niliokoka. Uliokoka na unakunywa kidogo. Hiyo kidogo tu ndio ile dhambi Mungu hakukutoa ndani. Ulisema umeacha tu. Maybe yani umeacha tu sababu watu wasijue unakunywa. Hujaacha Mungu ajue uliacha. Uliacha kwa sababu wanadamu wanasema unakunywa sana. Sasa ukapunguza, au leo unakunywa kidogo unalala. Alafu asubuhi unakuja kanisani unasema niliacha ulevi, nilikuwa mlevi, Mungu akanisaidia. Mungu gani alikusaidia? Hakuna Mungu alikusaidia. Tazama adhabu itashuka juu yako. Utakunywa hiyo pombe. Yaani ukisema ulikuwa mlevi na ulirudi unakunywanga pombe, unaingia kanisani unaenda polepole, unakunywa kidogo. Ama wewe ni msharati, ukifika nje kutoka kanisani mtu akikusanyisha na ama unatongoza mmoja unasema nitakuwa tu na huyu mmoja na bibi yangu. Mungu anisaidie. Sasa uliacha usharati, ulikuanga na wengi watano sita. Sasa uliacha watano sita unaamua wawili. Wewe bado ni msharati, haujaokoka. Watu unakuwa na wawili. Sasa Mungu amekutoa katika usharati wa watu watano, sasa umebaki na wawili. Hiyo bado ni usharati. Hakuna Mungu mahali hapo. Hiyo bado ni usharati. Hata useme nilikuanga msharati hatari, lakini sasa hivi nimeokoka. Nashukuru Mungu. Unashukuru Mungu na uko na wawili. Hiyo si bado ni usharati. Kuna Biblia inasema mwa wa bibi za wawili, pastor ama nani, hata huo sio pastor, Mkristo. Hakuna Biblia ya Kikristo isema muoe bibi wawili. Mmoja. Ama ukiamua mmoja, kama ni wawili basi uoe, si uoe mmoja na mwingine utembee na yeye. Kuna ile ilisema hivyo? Hakuna. Wewe pata tu utafanya msharati. Lazima utupu uachane nayo. Uwe nani? Lazima utupu uachane nayo. Amen. Tuachane na mambo yasiyopendeza Mungu. Tufanye mambo yanayopendeza Mungu. Sababu adhabu yake ikishuka, itashuka kabisa. Wewe baba ulio wawili, kazi itaisha. Hata hizo pesa za kupea hao wawili ukose. Utakosa mpaka hata ya kulisha huyo mtoto wako. Unatamani hata hiyo 10 bob hakuna. Huko tu. Walisema hata 10 bob inaanguka mahali hapo, mtoto ndiye anaokota, sio wewe. Wewe bado. Mungu anakupa adhabu, Mungu akutese. Na ukiwa ndani ya Kristo na uanze dhambi kama hizo, lazima adhabu ya Mungu ikishuka atakutesa muda mrefu mpaka vile utamrudia na uache kabisa. Yaani kuacha, unasikia kuacha na leave it alone. Uachane nayo, si uachane kidogo. Kuachana kitoka hakuna kwa Mungu. Kuacha dhambi ni kuiacha, si kuacha kidogo. Ati kidogo nafanya kidogo. Hakuna hiyo. Mbele za Mungu uwe mtakatifu mbele za Mungu, mtakatifu kamili, sio mtakatifu nusu. Amen. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Mnajua mnafanya maovu ama hamjui? Hawajui ama mnajua? Mnajua ama hamjui? Mnajua mnatenda maovu. Muachane na maovu, sababu adhabu ya Mungu ikishuka, si wewe mwenyewe unajua vile unatembea, vile uko na wawili, Vile ukienda kwa muhindi kitu unafanya, unafanya ukikuja unatubu peke yako, mnajua ama mjui? Adhabu ya Mungu ikishuka, ndipo utaanza kusema hiyo kanisa, hiyo kanisa, hiyo madhabahu. Sio hiyo madhabahu. Madhabahu iko ndani ya mtu, madhabahu iko ndani ya kanisa. Madhabahu ni wewe mwenyewe. Sasa si mjengo tumejenga juzi. Kuna hapa kitu tena yenye unasema hiyo madhabahu. Tangu niingie mahali hapo unateseka ama unajitesa? Unajitesa mwenyewe na maneno, unajitesa mwenyewe na machuki kwa watu, unachukia mpaka mchungaji, unachukia mama kanisa, na unaongea kwa madhabahu, unasema hiyo madhabahu. Chuki yako ndiyo iliyojengwa, madhabahu iliyo kwako ni chuki. Ndio maana Mungu anainuka akikuchengea chuki. Hawezi chenga mazuri na wewe unachenga chuki. Eh? Ukichenga usherati tu, usherati ndio itakuandama tu. Ukiingia mahali hapa pato utaangalia tu watu ukisema huyu ameoa, huyu ameoa. Hiyo tu. Mwangalie watu wanaoingia kanisani, wakiangalia wanaanza kuangalia, wanauliza ule pastor ameoa, ule nani ameoa. Hiyo tu ni madhabahu ya usherati iko ndani mwako inakuzunguka. Kama usipotubu, usherati haiwezi toka ndani mwako. Hata uende katika kanisa ingine useme ile madhabahu ilinitesa. Utaenda huko huko pato itakutesa tu, sababu usherati ndio iko ndani mwako, ama chuki ndio iko ndani mwako. Utaingia mahali hapo unasema kai, na huyo mama ameongea mbaya. Hiyo si ushachukia. Umeingia mahali hapo ni pageni, huku umetoka umesema ile madhabahu ni mbaya, ile madhabahu hapana, sijawahi barikiwa, sijawahi ona chochote. Kumbe ni chuki iliyo ndani mwako. Uliingia mahali hapo ukaona mtu dada fulani ukamchukia, ukamwona mtu fulani ukamchukia, ukasema unatoka unaenda kupata neema ya Mungu. Utapata na neema ya chuki tu. Na Mungu akikupa neema ya chuki atakupa tu chuki mpaka siku utakuja utubu, uachane na chuki, uachane na maovu, uachane na kutenda dhambi, kuongea machafu. Ndipo utakuja akupe neema ya kuishi, neema mzuri, neema iliyo wokovu, neema iliyo wokovu katika Mungu. Amen. Unachukia mtu, ukienda saa ingine bado utaona tu huyo mama ama huyo mtoto, usema kai, huyo mtoto hajavaa vizuri, anavaanga aje na mama yake ame. Yaani wewe umeingia kanisani kusema vile watu wamevaa. Huyo mama kama mababu si mtoto wake hajavaa vizuri, unasema uwe huyo mama tu ni kujirembesha. Ona mtoto wake. Hiyo ni chuki. Hakuna kitu kizuri hapo. Ni chuki tu pato iko ndani mwako. Sababu ushachukia, unasema huyo mama, unachukia huyo mama ukisema huyo mama anajirembesha, watoto wake hawajirembeshi. Tena ukisonga kanisa ingine tena pale utapata tu na comments. Ukicomment tu hiyo ni chuki, unachukia watu. Na Mungu atachenga tu chuki katika roho yako. Hawezi chenga mazuri kama unachenga mazuri. Unawaza maneno mabaya, unataka Mungu akuwazie mazuri kama nani? Mungu akishuka atashukisha adhabu yake, atakupa tu chengenge maneno mabaya hivyo. Ukichenga mabaya ukiendelea kuwa mbaya. Ukichenga mabaya ukiendelea kuwa mbaya. Mnaambiwa mkuwe watu wa kuchenga maneno mazuri, mkuwe watu wa kuchenga wenzenu, sio kubomoa. Niliwaambia kutoka last, niliwaambia wache kubomoa. Wacha kuingia mahali fulani, hata umekuta watu wanavurugana wanasema nani wa makosa, mpige. Umekuja kujenga chuki ama umekuja kuleta uelewano? Unasema kama ako na makosa endelea tu kumpiga na unapita ukienda. Hiyo tu ndio Mungu atakuwa anakupa hiyo kibali ya neema ya kuchukia, ya kufurukana watu, na utafuruka watu mpaka siku utakuja kuomba Mungu akubadilishe, akupe hekima ya kujenga, akupe hekima ya kuingia mahali hapa na kuwaza maneno yaliyo ya Mungu na kusema mazuri yaliyo ya Mungu. Amen. Mnaiharibu mipango ya mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Uko mahali hapa lakini wewe tu ni mchawi. Si ati watu walioingia katika kanisa ni Wakristo wote. Kuna wachawi tu, uchawi wa maneno pia huko. Sio uchawi tu wa ukanga na manyoka vile mnafikiria, uchawi wa mada. Kuna uchawi ya maneno. Ukifika mahali hapo unasema huyo hata hawezi barikiwa. Vile anakaa, vile anatembeanga, nilimuona Westland, anataka kubarikiwa nini? Wewe ni mchawi tu. Mchawi wa maneno ya kinywa chako ni yanapepa uchawi. Sio lazima mtu akuwe mchawi ako na nyoka, ako na miungu vile mnafikiria. Uchawi pia ni kwa maneno tu. Unaroka watu kwa maneno. Unaongea mtu mnyonge, mtu mnyonge, ana kukosea kitu unasema wa huyo mama ana anapararanga tu. Hiyo pia ni uchawi. Unachenga tu chuki kwa mwenzako, yani unaongea aendelee kuparara, hata aendelee tu kuparara vile anapararanga. Mungu hawezi msaidia. Wewe ni Mungu, unasema una Mungu katika roho yako ama una chuki na uko na uchawi na kuandama tu. Amen.
Wewe ni mchawi wa maisha yako, wewe ni mchawi wa maisha yako. Rose Muhando alisema mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Unajiroka tu. Unajiroka mwenyewe kwa ujinga, ukumbavu, maneno maovu na, yani ukisema tu maovu juu ya Pauline, ujue tu ni maovu unajijengea. Mjengee yeye, unajijengea mwenyewe. Unafikiria vile unasema huyo huyo kazi hata hawezi pata. Na wewe mwenye unasema kazi hawezi, hauna, unatarajia Mungu akupe. Atakupa to, itoke kwa nani? Sababu unasema asipewe na wewe upewe. Wewe utapewa. Ule mwenye unasema asipewe atapata. Na wewe mwenye unasema upewe utapata. Ndio maana wachawi wa ushago wakisema uende uhangaike na unaenda unanawiri. Uende uteseke mpaka uruti kama uko maiti, unaruti ukijenga magorofa. Yeye hata hana nyumba ya nyasi ndio ako nayo. Ukiangalia wachawi wengi nyumbani wamefaidika, ni watajiri. Hakuna mchawi aliye tajiri. Sijawahi ona, maybe uko kwenye kama uliona, mimi sijawahi ona. Mchawi ako na nyumba ya nyasi, anafanyia huko uchawi. Hawezi jenga permanent afanyie uchawi. Sababu Mungu alimpe ile tu anapea watoto wa watu, hiyo tu, hiyo laana haiendangi, inarudingi tu. Hata watoto wake wakisoma watakuwa mwisho. Anawatakia mazuri, ananyang'anya wale akili wapee wake, na wake ndio hawana hata hiyo akili. Au wewe sio Mungu utoe akili kwa mtu fulani upeleke kwa mtu fulani. Wewe ni Mungu? Hakuna. Mungu ndiye anayepea huyu akili. Kama alisema huyu atapita mtihani, huyu ataanguka, unasema ule nataka hii akili irudi kwa huyu, ataanguka hivyo hivyo, na ule atapita hivyo hivyo, tena ndio ataendelea kupea. Ndio maana mchawi lazima, yaani anaendelea tu kupewa tu ile nguvu ya uchawi, hawezi acha, sababu lazima ataacha acha kama akisema ukufe na utakufa, haezi. Lazima ataendelea tu kusema ukufe au kufi, lakini anaendelea tu kusema nataka huyu akufe na ukufi. Sasa ndio maana Mungu hawezi mpea kibali ya kunini, ya kunawiri. Anaendelea tu kusita akisema amwachilie akuwe mtu wa Mungu, atamwacha tu aendelee kuwa mchawi, sababu kazi yake ni mawazo, ni uchawi. Akifika mahali hapa akikuangalia tu hivi anasema nataka gari iende imgonge. Ukifika huko gari itakugonga. Mungu amekuheshimisha, hujagongwa na gari. Atasikia aje vibaya? Ataendelea tu uchawi. Hawezi acha uchawi. Tunasema msharati lazima ukiwa Kristo uache usharati. Ukisema umeacha usharati kwa maneno, ukifika nje nasema leo hata sina hata 100. Tafanya aje? Acha nianze kuchatisha mtu. Ulimwacha ukasema umeacha usharati, lakini unasema lazima nimchatisha nitumie 100. Umeacha usharati ama hujaacha? Hujaacha usharati. Sababu ukishakosa pesa unasema uliacha, ukatubu, ukasema uko mbele za Bwana. Lakini sababu hauna, unasema acha nimpigie nione kama anaweza nitumia. Alafu akishatumia unasema akinitumia tu na mblock. Wewe pato ni msharati, hata ukimblock ushatenda dhambi, bado unatenda tena. Siku nyingine ukikosa utanblock upige simu. Hiyo ni hiyo bado unatenda dhambi ama bado uliacha? Hukuacha. Uliacha tu sababu ulitaka kuonekana mbele za watu wewe ni msafi. Lakini mbele za Mungu wewe bado uko na mawazo ya kusema nikikosa tu nampigia simu. Na unblock napiga. Na unblock napiga. Akinitumia tu na block. Unafanya nini? Unatenda dhambi pasipo watu kujua, lakini Mungu aliye mbinguni anakuona unatenda dhambi. Wewe unatarajia sister fulani aseme, huyo sister aliokoka, siku hizi atendangi dhambi. Lakini anatenda dhambi, Mungu ndiye anajua anatenda dhambi, sababu kisiri siri yake, siri ya siri unayoitenda hapa, Mungu anaona siri. Mungu ndiye aona siri ya mtu, sio wanadamu. Usikuje kutusifu ukisema niliacha kazi, niliacha kitu fulani. Mimi haki nilikuwanga mbaya, saa hii mimi ni mzuri. Ubaya wako uko ndani ya roho yako. Maybe ulikuwanga unachukia, saa hii unasema ulikuwa Mkristo, upiganangi, sigombanangi. Lakini mtu akikukosea, unakuanga na kirachi tu hapa inakusumbua, umwambie, lakini unasema niliokoka. Unasema uliokoka, lakini pato umeibeba tu, hujaiacha, pato uko nayo. Uache kutenda dhambi. Mungu akishuka na adhabu, msije mkalaumu mtu, msije mkalaumu ule mchawi wa ushago ati yule mimi alinitangazia siwezi, so siwezi enda popote, nikikanyaga Nairobi siwezi fika, siwezi toka huko. Wewe huwezi toka huko kwa nini? Kwani Nairobi ni kwenu? Kwenu utarudi kwa jina la Yesu. Lakini sasa wewe sababu ulitangaziwa, unapata pesa, unaharibu tu kwa usharati, unaharibu tu kwa vitu za dunia, na unasema waliniroga. Mimi hata mimi niliambia mzee wangu ati alirogwa kwenda nyumbani. Mwambie ulirogwa wewe, ulirogwa kweli? Mimi sijarogwa kwenda nyumbani, kwenda kutoka Nairobi, niliambiwa niishi Nairobi. Pesa ukiharibu, hakuna uchawi hapo imefanyika. Weka pesa na hekima, ya kupata hiyo fare ya kwenda kufanya vitu nyumbani. Sio kusema nilirokwa. Ulirokwa na pesa, kila kukicha unatumia pesa vibaya. Mtu akikuomba 100 unamtumia 200. Yaani wewe ni fedha, wewe nani fedha unapeana tu. Ikifika hauna unasema nilirokwa. Mtu amekufa huko unasema nilirokwa, hata siaienda nyumbani. Watu wanakufanga tu, mimi siendangi. Na pesa unaharibu. Uko na account ya kuweka pesa, uko na simu ya kuweka pesa, uko na simu ya kuweka kila kitu, lakini mtu akikwambia au kila ukipita unasema nataka hii fish, nataka hii nguo, nataka hii. Ikifika end month tarehe 10 hauna pesa. Haya, matanga wanasema nafahamu kuja mfanya kitu fulani hapa. Unasema mama sina pesa. Waliniroka wenyewe, waliniroka. Nikishikanga pesa sinaenda tu. Sinaenda tu kiache. Tumia pesa kwa hekima ya Mungu. Tumia fedha zako kwa hekima na maarifa na ujasiri. Si unajua Nairobi hatukukuja kukaa.